Tumalizie Kurasa kwa hili. Kufuatia mtaa wa Tandale Muhalitani kuwa na wafanyabiashara wengi wa magari chakavu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo amesema magari hayo yamekuwa kivutio kwa uhalifu, hasa wezi, hivyo kuna umuhimu wa kuimarisha ulinzi na usalama katika mtaa huo. Akizungumza na Kurasa hii leo, mwenyekiti huyo amesema kwa sasa ni jukumu la wananchi kutoa fedha za ada ya ulinzi shirikishi kwa wakati ili kuwapa morali vijana wanaofanya kazi hiyo waifanye kwa tija zaidi.
Kwanza tuelewe kwamba ulinzi na binadamu ni kama vile damu kwenye binadamu. Ulinzi ni muhimu katika mtaa, kwenye nchi. Bila ulinzi mambo hayaendi. Kwanza mtaa wangu ni umebahatika kuwa na wafanyabiashara wengi wa magari spare chakavu hizi. Kwa hiyo inavutia vibaka, watoto wa kihuni wasiokuwa waaminifu, na wale waaminifu nao vile vile wanakuja ndani ya mtaa wangu. Tunajitahidi kusimamia ulinzi shirikishi kwa vijana wetu, wapo waaminifu na tunao wengi wa kutosha. Na hata hivi mnavyoniona ninatoka katika kampeni za kuhamasisha wananchi kwamba angalau zile viposho viposho vidogo vidogo vya walinzi shirikishi tuchangie ili tuwape hamu ya kuweza kufanya kazi ile kwa urahisi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni David Gumbo. Asante kwa kuichagua EATV.